Mheshimiwa Kinana, leo mmempigia kura, hatujui kura yako mpaka sasa hivi, tutajua kwenye matokeo.
Kura yangu ni ya wazi, nimempigia kura ndio makamu mwenyekiti mzee na kanali Comrade Abdulhamali Omari Kinana. Ni kwamba kwanza ninapongeza kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kumrudisha, kwa sababu unavyomzungumzia Kinana wala huhitaji kuongea mambo mengi, kazi zake tu zinajieleza, na kwa kijana ambaye anakuwa au kwa mwana CCM au kwa Mtanzania yoyote akijua tu kazi za Kinana toka mwaka 2013, 14, 15 ambapo CCM ilipitia katika mawimbi makubwa, ya kwanza ya mafisadi, lakini mawaziri mizigo na mambo mengine ndani, lakini chama akaja kukisimamisha imara na kikavuka salama 2015 kwenda 2016 kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo Kinana kurudi kwenye chama ni jambo zuri kupita kiasi ambalo sisi kama vijana tunaendelea kujifunza. Kwanza linatufundisha mafundisho mengi sana. Unapoondolewa kwenye nafasi inatakiwa uwe na adabu kwa kiwango gani, na unaporejea inatakiwa uwe na adabu kwa kiwango gani. Hii ni darasa tosha kwetu, tuendelee kujifunza. Lakini pili, kuzuia sana vinywa vyetu kuongea, kwa sababu ameongea neno moja pale mzee wetu Makamba kwamba wale wote ambao walimsema Kinana, wale wote ambao walikuwa na lugha tofauti juu ya Kinana awasamehe, kwa sababu tayari kashakuwa bosi wao. Kwa mimi kama mimi nizungumzie wazi, kurejea kwa Kinana naiona CCM imara zaidi, lakini naona kabisa ligi ya 2025 CCM inaenda kushinda mapema asubuhi.
Membe amerudishwa CCM, lakini kwa tetesi za mtaani wanasema inawezekana CCM kurudi kwa Membe kunamfanya aweze kutaka kuchukua fomu kugombea urais 2025. Wewe unasemaje?
2025 kwa CCM rais ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna mwana CCM mwingine ambaye anaweza akaenda kugombea, na kwa sababu anajua utaratibu wa chama chetu, rais wetu ni mmoja tu, na anaenda kumaliza miaka 10. Lakini kurejea kwa Membe ni mwendelezo wa kwamba CCM ni chama kikubwa. Mtoto anapokosea hatukati mkono. Wengi waliondoka kina Edward Ngoyai Lowassa, lakini waziri mkuu wengine kina Sumaye waliondoka, walirejea. Hiki ni chama kikubwa na ni taasisi kubwa ambayo haimtegemei mtu mmoja. Kwa hiyo ukionyesha mabavu kwamba unaweza ukasimama peke yako nje ya CCM, ndio hiki ambacho kinatokea. Kwa kurudi kwao, na sisi tunafurahia kwamba vijana wanaendelea kujifunza kwamba nje ya CCM hakuna jambo lingine linaweza kuendelea. Kwa hiyo CCM ni moja kati ya chama ambacho kwa Afrika kinaongoza na kimeonyesha ustaarabu wa hali ya juu, kupokea hata wale ambao wanakosea, kupokea hata wale ambao wanatutukana, kupokea hata wale ambao walitusema vibaya, lakini wanarudi nyumbani na tunapokea. Kwa hiyo kurudi kwa Membe, na tunakaribisha na wengine walioondoka, kina Nyalandu pia walirudi.
Kwa hiyo leo inawezekana hata Freeman Mbowe akasema kwamba nataka kuunga juhudi za mama, mpo tayari kumpokea?
Kwa jinsi ambavyo mama anaupiga mwingi, tuko tayari. Hiki ni chama kikubwa, Freeman Mbowe au kiongozi yote yule tunamkaribisha CCM, kwa sababu yale aliyokuwa anayasema mama anayafanya. Yaani umezungumzia mambo mengi, miundombinu, fedha kwenda kwenye mashauri, vitu vingi vinatekelezeka. Kwa hiyo hata wao wenyewe sasa hizi hawana ajenda. Yaani ukiuliza upinzani wana ajenda gani, hawana, kwa sababu yale mambo yote anatekeleza mama. Kwa hata Freeman Mbowe, hata Lyatonga Mrema, hata Mbatia wakitaka kurudi ukuja CCM kuunga juhudi, milango iko wazi. Hiki ndio chama, hii ndio taasisi ambayo inaongoza kwa uongozi bora Tanzania.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.